Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imetiliana saini na shirika lisilo la kiserikali la Korea juu ya ujenzi wa skuli ya sekondari ya Kwarara itakayogharimu jumla ya shilingi bilioni 2.1. Afua Hamad ameandaa taarifa ifuatayo.
Ujenzi huo unaosimamiwa na kampuni ya Zanzibar Engineering Construction ZECON utahusisha ujenzi wa skuli ya sekondari ya ghorofa moja na kituo cha utangazaji kwa ajili ya kufundishia wanafunzi, ambapo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Elimu Mazizini, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Korea ndugu Namam Hon amesema ushirikiano kati ya wizara na shirika ndiyo utakaofanikisha ujenzi wa skuli hiyo kukamilika kwa muda uliokusudiwa.
Mradi huu una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ujenzi. Ujenzi ni sehemu kubwa, yani kujenga skuli na kituo cha utangazaji huko Kwarara. Kwa hiyo skuli itakuwa ni skuli ya sekondari na kituo cha utangazaji. Katika mradi huu tuna wadau wengi.
Mkandarasi wa ujenzi huo kutoka kampuni ya ZECO ndugu Ali Mbaruk amesema atahakikisha kuwa ujenzi huo unakuwa na kiwango kinachokubalika, na ameiomba serikali kuweka miundombinu bora ya barabara, kusogeza umeme na maji ili kuhakikisha ujenzi huo unakwenda kwa wakati.
Unatakiwa umalizike mwisho wa mwaka huu, ambapo mwakani iwe shule hii ifunguliwe na ianze kazi. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishieni kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah hilo tutalitekeleza kama ipasavyo. La pili ni quality of work, kwamba kazi inatakiwa iwe nzuri, yenye kuridhisha, yenye kufurahisha kwa pande zote.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Ali Juma Shamhuna amemtaka mkandarasi kuwa makini katika ujenzi huo ili majengo hayo yawe na ubora.
Uwezo wa kufanya kazi hiyo, kama sijui uwezo wenu, kama mnajiamini kwamba tufungua mwakani, basi mimi naamini hivyo, lakini hususan bwana injinia, nakuomba sana sana.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.